Karibu kwenye mfumo wetu wa EMA Accounting System. Ya, na leo tunaenda kufanya demonstration ya step to step how to manage your final accounting and your financial procedures kwa kutumia mfumo wa EMA. Mfumo wa EMA umetengenezwa specific kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatoa the right solution for your accounting activities. Na katika mfumo wetu una maeneo matatu au manne. Ya, eneo la kwanza tutakusaidia kumanage purchase, manage GRN ya maana ya good receive note, kumanage sales, kumanage delivery, lakini mwisho wa siku kuweza kuwalipa supplier na kulipokea malipo yako kutoka kwa client. Lakini wakati hizo activities zinafanyika, automatically zitakuwa zina handle your accounting activity. Sasa kwa leo sehemu ya kwanza ya tunaanza nayo ni jinsi ambavyo utatumia mfumo wa EMA kuweza kujitengenezea your own chart of account. Yaani lazima uwe na chart of account ili uweze kutengeneza your financial structure. Sasa ili uweze kuwa na financial structure lazima uwe na proper define of your chart of account. Na kwa mfumo wetu tumekupa uhuru wa 100% kuweza kucreate your own chart of account ili mwisho wa siku uweze kuwa na your own your feeling account structure on your table. Sio kwamba ni mfumo ambao unakulazimisha uweze kuwa na a certain kind of already defined chart of account. Sasa ili kudefine chart of account tunatumia hii module ya GL setup, yani General Ledger Setup. Sasa kwa kutumia General Ledger Setup tunaenda kutengeneza our own chart of account ambao mwisho wa siku itakuja kutupa our financial structure, itakuja kutupa financial structure ya kwetu. Sasa ni jinsi gani ambavyo tunatengeneza chart of account ya kwetu? Tunaanzia hapa, chart of account inaanzia hapa kwenye general setup. Chart of account inaanzia kwenye general setup. Sasa jambo la kwanza ambalo utalifanya wakati unatengeneza chart of account ni ku make sure kwamba unakuwa na well defined accounting class, accounting group pamoja na accounting code. Ukishakuwa na well defined accounting class, accounting group na accounting code, basi itakuwa ni rahisi kuweza kudefine your chart of account, na chart of account itakuja automatically based on your account class, account group pamoja na account code. Sasa tunaanzia hapa kwenye GL setup.